Ya kwanza, mimi niko na maswali ngapi?
Mbili.
Tatu.
Swali ya kwanza, nyinyi mko na viongozi?
Yeah.
Wanajua ofisi ya Base Commander Embakasi?
Hatujajua kama wanajua.
Eh? Wananijua mimi?
Wanakujua.
Eh?
Wanakujua kama tunakujua hivyo wanakujua.
Wako na namba yangu ya simu?
Hatujui.
Sikiza, kuna siku wamewahi kuja kwa ofisi wakaniambia wako na complaint.
Wananyonyanga hapa kwa station ya wafikangi.
Kuna siku tuelewane.
Ni ukweli.
Ah, ngoja.
Tunanyonyewa hapa. Tunanyonyewa hapa.
Swali iko sawa.
Swali iko sawa.
Sikiza.
Na tunaijibu vile iko.
Wewe sikiza wanaume. Sikiza wanaume.
Mwenye anajibu anainua mkono.
Ngoja. Wewe huwezi jibu hiyo swali. Mimi naongeanga na ile mtu anakunywa Fanta na Coke. Unasikia?
Nikiwa mmoja wao.
Tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi kama mko na shida, na mimi huwa nakuja stage hapo kuongelesha watu, lakini mimi sijui official hata mmoja ya Indimanje.
Yeah. Makosa.
Mimi najua Masai peke yake.
Makosa.
Kwa nini hatujuani?
Wanakuja wananyonyea hapa.
Ulipitanga hapo mkubwa.
Sikiza.
Sikiza bwana.
Muongoje.
Sikiza.
Kama hujauliza swali usiongee.
Hii viongozi yenu ni ya stage tu hapa ama wanaweza enda kwa ofisi ya base commander ama traffic wanu wamueleze shida wako nayo?
Ya kaunti. Wewe nyamaza.
Karatiga.
Wako na haki ya kwenda kila mahali, si ndivyo?
Yeah, wako kila mahali.
Kwa nini mimi sijui viongozi yenu na mimi ndio base commander?
Okay.
Hapo hatujui.
Hapo wenyewe umesema ukweli.
Ni uzuri. Uzuri wa hapo hivyo utawaambia.
Tuelewane, ngoja, ngoja. Tuelewane wanaume.
Anaongea sawa.
Mimi sikiza. Listen to me. Mimi kazi yangu kitu ya kwanza ni kufacilitate smooth flow ya traffic kwa barabara, si ndivyo?
Yes.
Yes.
Kuwe na obstruction, kama kuna accident tu attend mapema, si ndivyo?
Yeah.
Na kitu ingine, mimi njia ya kuongea na nyinyi ni kupitia kwa viongozi yenu, si ndivyo?
Yeah.
Kama mimi niko na shida na Embassava ama Manimo, nitaita officials wa Embassava wakuja kwa ofisi yangu niwaeleze shida iko wapi, waende warekebishe, si ndivyo?
Yeah.
Niwaambie mahali fulani mnaharibu, enda tengeneza, si ndivyo?
Yeah.
Nao pia kama wako na complaint kuhusu sacco ingine ama kuhusu askari yangu, wanakuja kwa ofisi ama wananiandikia text message or they call me, waniambie mkubwa, sisi tuko na shida na mahali fulani,
Wakuletee.
Exactly.
askari yako tuko na shida nayo, ama tuko na shida na sacco fulani, si ndivyo?
Yeah.
That is the only way to communicate.
Yeah.
Why can they communicate? Ni viongozi ya stage tu hapa.
Sisi sasa ndio tumeamua leo tukuje tukuletee malalamishi kwa ground.
Eh? Ngoja, ngoja.
Unaona?
Kweli.
Kweli umeongea ukweli, lakini tumeamua
Ameongea ukweli.
sheria
Ameongea mkubwa. Ameongea vizuri. Sasa utawajua hapo leo. Na uwaulize hiyo swali. Usikose kuwauliza hiyo swali.
Na wacha niwaulize.
Wacha endelee.
Wacha niwaulize. Mimi na nyinyi ni partners, si ndivyo?
Yes.
Tutakuwaje partners na tujuani?
Huyo ni ngumu.
Haya, mimi kama niko na complaint na sikiza. Kama mimi niko na complaint na Indimanje.
Manje.
Kama maneno ya excess, niko na complaint. Nimeshika gari mingi sana last week na nikapeleka watu kotini, si ndivyo? Kwa sababu sina mtu ya kwenda kuambia enda ongea na watu ya Indimanje. Mimi siwajui.
Enda ongea na watu wako. Ukweli.
Mimi
Point. That point, hiyo point.
eh?
Endelea. Wacha endelee.
Wacha malize.
Point. Endelea mkubwa.
Mtulie.
Wanaume! Wanaume! Tunaelewana? Sikiza. Nani anasema tuelewani?
Nani?
Huyu hata sio matatu.
Tunaelewana mkubwa, endelea.
Amepokea mkutano.
Mwanaume buda. Wewe, sikia tena point nyingine.
Sikiza wanaume. Wewe watu ya Indimanje tunaelewana?
Eh.
Mara ngapi mumeona askari ya traffic akikuja stage yenu?
Hakuna. Hakuna.
Nani ameona askari ya traffic maziwa?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Bakita?
Hakuna.
Sisi hatutaki kusumbua nyinyi, si ndivyo?
Yeah, yes.
Lakini sacco yenu lazima ikuwe na disciplinary measures kwa yule mfanyikazi ya hiyo sacco mwenye atafanya makosa, si ndivyo?
Ukweli.
Before mimi nikulime rungu yangu, sacco ikuwe imekupunish, si ndivyo?
Eh. Imekuwa imenipunish kwanza.
Na hiyo ndio maana ya sacco. Sacco i make sure hakuna excess, watu wako na makaratasi, watu wako na uniform, si ndivyo?
Yes, yes.
So shida si nyinyi, shida ni viongozi yenu.
No, ni viongozi.
Yeah. That is.
Ama ni kweli?
Sawa sawa.
Hapo unaongea kabisa.
Na sikiza, wale tumekutana nao Tajmo, wale tumekutana nao Pipeline na 45 Cabanas. Mimi huwa naenda kila stage kuongelesha watu. Na mimi huwa nasema, sikiza, ukiwa na watoto tano, eh? Mmoja anakuwa number 1, mwingine anakuwa mwisho class. Sisi wote ni yako.
Wote
Wote ni wako.
Unaona hapo Tajmo? Sisi wote tunaweza toshea. Pipeline stage ni ya sisi wote. Unasikia?
Yeah.
Hakuna stage ya mtu. Na wewe ukienda Pipeline ufukuzwe ama ufungiwe. Hiyo ndio kazi yangu. Umeniambia mnafukuzwa mahali?
Hapana.
Nani atasema sasa kama viongozi wenu ni wa stage hapa?
Wanaume kama 10 wanaumia.
Mumeenda Tajmo mkafungiwa?
Wewe ni askari 10 kwa mmoja.
Askari 10 kwa mmoja.
Mumeenda mahali mkafukuzwa?
Halafu
Unajua mambo mengine tumejua hapa saa hii.
Eh?
Sasa
Na wakati mlifukuzwa, sikiza.
huyu mkubwa anatakiwa akuwe hapa bwana. Hapana. Sasa ndio tumejua hatujui.
Atakiwa hapa. Hizo ni ndio hatukuwa
Hata Kiraga.
Wewe wanaume.
Oyo.
Sikizeni.
Nyamaza.
Haya. Tutoke hapa, tufungue mlango ya police station, twende huko.
Aha.
Sisi tunaenda kuongea maneno na wakubwa wenu. Siwajui leo ndio nawajua.
Na sisi
Ah.
Lakini hata tukwambie 1
tukuombe mkubwa.
Tunaongea.
2 3.
Na nikuombe mkubwa.
Hakuna kitu itatushinda, sawa?
Tafadhali kidogo tu nikuombe mkubwa.
Hata tukwambie tu
Mimi nakuomba
huyu OCS wa
nakuomba.
Kama mimi nikakuja hapa 20,000 hapa ndani.
Hiyo sasa ni mara mwisho wakubwa wetu watapeleka au wakubwa wetu watapeleka mara mwisho. Mkubwa chenye nakuomba, umetuambia vizuri tuende huko juu.
Mbona mtu anashikwa anaekelewa makesi za uongo?
Na so long as tunangojea hapo na tulikuwa huko ndani tukaambiwa tukuje na tumesonga.
Hilo ndio nataka tujue. Makesi ya uongo ni ya nini?
Na wakubwa wetu tumeweka hapo muongee na mnaenda kuongea na wao. Na wewe umetuomba turudi huko juu. Na sisi tunaomba hatutaleta disruption hapa, hatutaleta kelele, tusonga hapa na
Sikiza wanaume, sikiza.
Na kuna kitu aliongea asubuhi
tusonga hapa hivi tufungue barabara.
Wewe.
Tuna hiyo tumeomba.
eti anataka kuwa mtu mmoja, anataka kuwa mtu mmoja ndio tukubali.
Tusiende mbali. Hiyo tunaomba
Na huyo ndiye anashauri
Siasa kupata pale
tusiende mbali na tusilete
OCS
police station.
kelele.
aliongea mbao.
Tusonge
Anaanza kuambia mtu
Wewe tunaelewana?
tu hivi na tusonge hapa tufungue mlango.
kwenda police station.
Sikiza, sikiza.
Na hujamfungia.
Maskari wasitufukuze.
Wewe sikiza, mimi nimalize maneno yangu.
Yeah.
Eh.
Mimi sitaki kukaa hapa sana. Mimi nimepita hiyo ruti ya Tajmo, ya Imara Mall, nimepita Maziwa, nimepita Pakita, watu wamejaa na hakuna mtu ya kuwapeleka town.
Taji.
Eh.
As much as tuko na complain hapa, mpaka kazi tufanye. Wewe si lazima ulipe loan.
Mm.
Haya, wale wako na magari huko waende wachukue abiria wapeleke. Hii ni mnatuachia viongozi wawili, tunatatua. Si kitu kubwa.
Lakini maamuzi wako ndani.
Haina shida.
Sasa hatutakuwa tumesaidika.
Wacha mtu mmoja aongee.
Tutakuwa wacha mtu mmoja mmoja aongee,
Sikiza.
Wacha mtu mmoja aongee.
tukiongea sote haisikia.
Mmoja aongee, mmoja aongee,
Moja moja ongea bwana.
Mmoja aongee.
wazako aongee.
Wanakuja mkubwa.
Ukiongea wote nasikia nani?
Tukiongea sote
Acha mtu
Mmoja
Sasa
mmoja aongee, Deeno ongea.
aongee.
walikuja kwa maji.
Atuongelee.
Sasa tukipigana na yeye.
Wanaume sikiza.
Yeah.
Eh.
Sawa? Kama mabusu wako ndani, eh?
Tunaomba tu.
Na gari yenu iko ndani. Wewe ukiwa hapa utatoa. Si ni mimi nitatoa?
Eh.
Eh? Sasa simuniachie hiyo.
Wewe ndio mwisho. Wewe ndio final.
Halafu
Sawa mzee, sawa mzee, sawa mzee.
Twende huko.
Tumeenda mkubwa na tumekuheshimu.
Tufungue mlango tusonge hivi.
Hiyo maneno tatua yote. Wakuja waanze tua kidogo.
Hiyo iko sawa.